Sijaja kwa ajili ya mabishano. Nilikuwa nataka nikuulize tu. Hivi hujaona biashara nyingine yoyote ya kufanya mpaka ufanye biashara hii?
Hey, ya kushangaza maana ndio kwanza nakusikia, yanasikia kwako bibi kama wewe, maana mtu kupangiwa biashara. Haya, mimi hii mwanzo nimezoea toka utotoni.
Usijifanye kama unielewi. Ina maana hujui nazungumza na maanisha nini?
Mimi ni mwerevu sana tena kupitiliza, lakini samahani kwa hilo sijakuelewa bado.
Sijaona mimi kama kuna sababu ya vita kati yangu mimi na wewe. Umeelewa eh? Hebu niangalie mwenzio pale ule mdude ulivyojaa vitumbua. Sijauza hata kitumbua kimoja.
Jamani, si umlishe mwanako ili aweze kutoa mashavu. Au apendi vitumbua, anapenda maandazi? Swali tu nauliza.
Ngojea, ugomvi mwenyewe naweza kuumaliza. Ugomvi mwenyewe naweza kuumaliza. Hebu sikilizeni. Tokeni, acha nataka nizungumze nao. Hawa uso. Nawaomba. Niacheni. Sawa sawa. Nyinyi mtakuja kwa wakati wenu, mtatafuta siku muuane. Kaeni mbali. Tafadhali nawaomba. Nawaomba, sio msikubali. Wewe! Hilo swala halitakiwi. Halitakiwi hilo dada.
Si hapa bouncer wa Bongo?
Mimi au wewe?
Wewe, maana ndio umetoka kitambo baina, umekuja hapa unataka shari.
Sasa mimi si nimekusemesha kidogo tu. Unanijia juu kama moto wa kifuu ndo nitaweza kuvumilia.
Tena chunga sana, usinifanye mimi sina akili. Yaani mimi nilikuwa nataka uniguse, bahati yako umegusa ili plastiki. Ungegusa huu mwili uone. He, ningekuonyesha hapa. Na ingekuwa mfano kwa wengine wote vidodose kama wewe.
Tafadhali. Hebu oneni haya jamani. Inafikia sehemu unajua mtaa mzima wanajua kama nyinyi mnamgombea nani? Wanajua?
Mimi Oh, Mungu anusuru.
Ndio.
Labda huyu ndo mgombania huyo kwa kashauri gani kwanza? Zisopelekwa kwa dobi zikatakata, zisopelekwa kwa kiwi zikang'ara. Huyu anagombana na mimi kwa sababu ya husda zake, hataki nifanye biashara hapa.
Nimemwambiaje abadilishe biashara?
Kumbe tatizo vitumbua na maandazi. Sasa ndo nimepata picha. Sasa ndo nimepata picha kwamba kumbe hivi ndio vinavyowafanya ninyi mkose kuelewana, si ndo manake? Mama, sasa wewe tafadhali, wewe fanya biashara zako, acha maneno. Na wewe bibie, hii riziki. Umenielewa? Riziki inapofanyika, hata mtu aje na maamri aweke juu ya vitumbua vyako, kama riziki ni yako ni yako tu. Sio, umenielewa?
Ehe.
Huba,